Tunajipanga kuweka wagombea nchi nzima katika ngazi zote za madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na madiwani, wawakilishi na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunawaomba Watanzania wote tuwe imara katika kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu wa 2020 unakuwa huru na wa haki. Hii ni nchi yetu sote. Ni wajibu wetu tushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa 2020 na tuchague viongozi watakaojenga amani ya kweli ambayo msingi wake ni haki na kujenga uchumi unaoongeza ajira na kuwapa furaha wananchi wote. Swala la UKAWA ni swala la ushirikiano katika kuendelea katika uchaguzi mkuu. Kwa hivi sasa sisi tunajipanga kuweka wagombea maeneo yote, na tutakapokuja kama patakuwa na majadiliano tutajadiliana katika hali hiyo, lakini ule UKAWA wa kuweza kutumiwa, na palikuwa na mkakati hasa uliandikwa kwamba tutumie UKAWA kuhakikisha kwamba chama cha Chadema kinajijenga nchi nzima na sisi wengine tunapunguziwa nguvu katika maeneo. Mkakati uliwekwa hasa, uliandikwa na uliwekwa hata katika Jamii Forum, lakini baada ya kuwa nilipiga kelele nimeenda Jamii Forum naona ile karatasi imeshaondolewa, lakini nilishapata nakala yake, nashukuru na nakala yake iliandikwa. Sasa huo wa utaratibu huo safari hii hautakuwepo. Tutahitaji kama pana ushirikiano wowote ule, uwe ni ushirikiano wa dhati na usio ushirikiano wa kusubiri Lowassa mwingine kutoka CCM. Hilo pia hatutaweza kulishughulikia hilo.